Nilivyomwambia nikamwambia mimi naenda kufanya kazi, akaniambia kwa muziki basi.
Mm.
Nikamwambia sasa muziki wenyewe hauji, afu mimi maisha yanaenda, unajua.
Mhm.
Akasema wewe usikate tamaa, subiri utatoka tena. Yani nakumbuka kaka yangu alikuwa amesimama nyuma ya mama, anambia hey, utatoka. Anambia acha tu nikafanye kazi. Utatoka, yani mwanangu wewe utatoka, mimi nakwambia.
Mm.
Yani sasa ile reaction ya mama ile nikaona au niache, lakini nikasema hamna, mimi naenda kufanya kazi.
Mm.
Kwa nikaa naenda, nimefika kwanza pale nimechelewa kwenye interview siku ya pili yenyewe.
Mhm.
Nimechelewa, nimefika pale nikaambiwa haya basi tuanze kesho.
No.
Kufika pale kwenye kazi yenyewe nimeanza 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 nimeanza, nikaa nalipwa vizuri. Sasa ilichokuja kutokea ni kwamba nilikuwa naenda kazini na bado huku studio nakuja kama kawaida.
Unaimba.
Oh yeah.
Umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa sio kwamba nimepaacha huko.
Mhm.
Nilikuwa sijapaacha.
Mhm.
Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba siku ile ambayo sasa unajua kazini kabla haujaajiriwa unapewa kwanza muda wa kutazama.
Mm. Probation ile.
Sasa mi kipindi niko kwenye probation, hata nilifanya mwezi tu kwanza.
Mm.
Ndo nimemaliza sasa ile siku HR ananiita.
Mm.
Ananiambia bwana, sisi tunataka kukupa mkataba wa mwaka.
Mhm.
Anakupa zile faida za kufanya kazi kama mfanyakazi mwajiriwa na nini na nini.
Mhm.
Sasa siku ile ile akati ananiambia, mimi huku jana yake usiku bosi ashaniambia kesho unakuja kusaini mkataba.
Mhm.
Kwa hiyo sasa nika nimepewa mkataba nirudi nao nyumbani niusome vizuri.
Mhm.
Lakini kwa bosi huku tayari nishaambiwa asubuhi kesho saa 8 unakuja kusaini hapa mkataba.
Mm.
Kwa hiyo mimi kuiacha ile kazi ilikuwa ndo kwanza, mind you, sijawahi kuongea na bosi kuhusu masuala ya mkataba, ndo ilikuwa mara kwanza. Tena alikuwa amenikuta nimekaa kaa tu hapa ofisini.
Mhm.
Akaniambia wewe kesho uje na mama uje usaini mkataba. Sasa kwangu mimi unajua?
Mm.
Kwa hiyo yani kiukweli sikujiuliza hata mara moja.
Mm.
Nakumbuka nilichukua ule mkataba, Mwenyezi Mungu anisamee, nikarudi nao nyumbani kwa Alia, nikauweka pale kwenye kabati lake, haukuwahi kutoka, sikuwahi yani nilikuwa nimesomewa zile nilizosomewa pale.
Ndo hizo hizo.
Ndo hizo hizo.
Mm.
Nataka kwenda mbali.
Sikutaka hata kuendelea.
Mhm.
Nilivyofika kesho yake nikaamka mapema, nikaenda nikamwambia alikuwa dada yule HR, nikamwambia mimi sitaweza kuendelea kufanya.